Hata jamii ilinitenga, marafiki nao wakakimbia, nikabaki peke yangu na mke wangu tukiteseka. Nilitengwa mwenzenu kwa sababu ya mateso yangu, nilisemwa vibaya mwenzenu kwa sababu ya ugonjwa wangu, nilidharauliwa na kila mtu mwenzenu, nilisemwa mengi.
Pamoja na magumu yote niliyopitia, Yesu hakuniacha. Pamoja na maumivu yangu mimi, lakini Yesu hakuniacha. Ndugu zangu walinitenga, lakini Yesu hakunitenga. Huyu Baba amenikumbuka, ameniponya Yesu, amenikumbuka, ndiyo maana naimba. Amenikumbuka, ameniponya Yesu, amenikumbuka, ndiyo maana naimba. Amenitendea huyu Mungu wangu, huyu Baba amenitendea ya ajabu Baba, yeah. Huyu Mungu wangu yo, acha niseme sifa zake. Huyu Yesu niliyekuwa sifai, nilidharauliwa sana, huyu Baba yangu, yeah, amenitendea Baba, Baba oh, Baba eh.
Ndugu yangu, kuna mambo magumu unaweza kupitia ukafikiria kwamba Mungu amekuacha na wanadamu wakakutenga, wakasema hili na hili, kama nilivyosema mimi, wakasema sifai, sifai tena, wakanitenga mbali. Walizani ya kwamba Mungu amenisahau wala hawezi kunikumbuka tena, lakini mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu. Na kutia moyo leo ndugu yangu, usikate tamaa kamwe.
Mawazo ya Mungu si kama ya mwanadamu. Mipango ya Mungu si kama ya mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukushusha thamani yako. Mwanadamu anaweza kukubeza sana. Mwanadamu anaweza kukutenga we, akakuona we si chochote, lakini Mungu we anakuwazia mema. Lakini Mungu wa mbinguni anayaona mateso yako. Usilie ndugu yangu, maana thamani yako anayo Mungu. Pangusa machozi yako, usijidhalau, maana thamani yako anayo Baba. Inuka tena kwa imani, simama, jiamini, shikilia imani yako. Mungu yupo nawe, usilie ndugu yangu. Mungu aliyenitendea mimi atatenda na kwako. Yeah. Amenitendea, niseme nini mbele zake? Acha niimbe sifa zake. Ale huyu Mungu wangu we. Sitaacha kuimba sifa zake, sitaacha kamwe, sitaacha Baba. Amenitendea Baba yangu, Haleluya, haleluya.